Na ujana ni neema, lakini pia ujana ni kheri kubwa sana kwa yule ambaye ujana wake utatumika vizuri na ujana wake atausimamia vizuri. Na ujana pia unaweza kuwa ni hasara na balaa na shari kwako na kwa jamii inayokuzunguka pale ambapo ujana wako utakuwa umekosa manhaj ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukakosa ilmu ambayo ni mwongozo kukusaidia, ukakosa sunna ambayo ni dira muhimu sana katika mwongozo, ukakosa malezi ya kiadabu na tabia. Ni kipindi ambacho utaishi katika maisha ya hasara, maisha magumu sana, maisha ambayo hautakuja kuyajutia ila baada ya kuwa yameondoka maisha hayo, kutoka katika marhala hiyo ya ujana kuja kuingia katika marhala ya uzee. Waulizeni wazee ambao waliwakosa wa kuwasimamia katika ujana wao, watakusimulieni wanayoyapata sasa hivi. Usomaji wao ni watabu, ibada zao ni ngumu.